Mitume wake. Nao hao uliwaongoza waandamizi kwa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie msaidizi huyu wetu ambaye tunamhitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, tie upya moyoni mwake Roho wa Utakatifu, asimamie kazi ya daraja ya pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili, awe msaidizi wetu mwema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako pia kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe na wagonjwa wafarijike. Awe daima na ushirika nasi. E Bwana, kwa kusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wako katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Na sasa ndugu yetu ni padri, tumpigie makofi na vigelegele. Tumwombe sasa padri aliyeandaliwa kwa ajili ya kumvalisha kasula na stola.